Yes, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024, ni siku nyingine tena ambapo tunaenda kupata yale mambo ya udambu udambu, mambo ya story story ambazo zinazidi kutambaa sana mitandaoni. Lakini story kubwa ambayo tunao katika siku hii leo ambayo tunaenda kusogezea mezani, story ambazo zimezidi kutrend. Yes, ni baada ya Jux kuweka wazi penzi lake na mrembo kutoka huko Nigeria It is Prisk, siku chache baada ya Jux alienda Nigeria kwa ajili ya kusherehekea birthday yake na mpenzi wake alimpeleka nyumbani kwao. Sasa wa Nigeria wameanza vitisho kwa Jux kwamba akimwacha mrembo huyo atajuta kwa watachomfanyia. Hiyo hayo ni maneno ambayo wamekuwa wakiongea wa Nigeria baada ya kumwona Jux akiwa na mrembo huyo It is Prisk, wakiendelea kujiposti, wakiendelea kuenjoy maisha yani. So wa Nigeria ndio hivyo wamekuja juu wakiwa wanaongea mambo hayo kwa upande wa Jux. Lakini Wanigeria hawa hawakuishia hapo kwa maneno hayo ambayo alikuwa akiyaongea. Pia dada mmoja ambaye ni maarufu huko TikTok, yes, Just Code Kodi da Obi ameweka video akimpa onyo Jux kwamba asije akathubutu kumwacha mrembo huyo, maana ni princess wa Nigeria, na ikitokea amemwacha basi watakichafua kwenye comment section kwenye post zake. Pia ameomba wabongo wawe wanaweka comment kwa Kiingereza ili wao pia waelewe wanachoandika. Je, unadhani kwa hiki ambacho kimeweza kuongelewa na wa Nigeria, je, kwenda Nigeria Jux kanyakanyaga au yupo mikononi salama? Wewe una maoni gani kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na skendo hizi za wa Nigeria ambazo zinaendelea, kwamba Jux akija kumzingua tu mpenzi wake huyo watamwijia juu, yes, watamshambulia na comment hizo, lakini pia watamzingua kweli kweli. Yani hizi ni comment za mashabiki huko Nigeria ambazo wamekuwa wakizituma sana kwenye Insta wakimsema Jux ambaye yupo huko Nigeria akiendelea kula bata na mpenzi wake, yes, it is Prisk. Yes, hicho ndo kitu ambacho kimeweza kujili katika siku hii leo. Tukaona ngoja tukujuze ili uendelee kuenjoy, maana wewe ni mwanafamilia wetu, lakini pia ni mtu muhimu sana kwetu sisi, na sisi lazima tukujuze yale yote ambayo yanaendelea kutokea ulimwenguni na kuhakikisha tunakujuza ili uendelee kuenjoy. Wewe una maoni gani kuhusiana hili ambacho kuhusiana hii na haya na hawa wa Nigeria kwa haya ambao wameweza kuiandika na kusema, una maoni gani? Wapo sahihi au hawapo sahihi? Hebu tutumie maoni yako hapo, tutumie comment yako hapo na sitaipitia. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali.